Kama amejaribu kabisa, sasa wameenda na channel, na kwa sababu wameenda na channel, unajua hapa ni ya kwamba ni kupingwa na pingwa ndio injili nisiendelee nayo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ni siku nyingine njema tena tumekuwa naye, na Bwana ni mwema kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Amekuwa mwema, amekuwa mwema, amekuwa mwema. Na nimekuja tena nilisema kwamba injili lazima iende mbele. Shetani apende asipende, injili lazima iende mbele. Unajua sometimes majaribu yakija unasikianga kucheka, unaichekelea kwa sababu shetani anafikirianga amekuweka chini, lakini kumbe oh, haleluya. Ninashukuru Mungu kwa sababu nimefungua YouTube ingine na inaitwa Pastor Nancy Official into bracket Mama Derrick. Na kwa sababu ile ingine scammer alichukua, na scammer si ati simjui, si ati simjui, ninawajua hata si mmoja. Walikuwa wamepangana wakuje wanimeze, wakuje wanifanyie majanga, lakini naye Mungu ni nani? Mungu si ni mwaminifu? Hiyo imeenda ni sawa tu, lakini injili lazima iende mbele, na hakuna wakati nitakosa kuhubiri injili kwa sababu Bwana aliniita kukiwa na kusudi. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu hata kama tutaanza upya, watu wangu, najua mnanipenda sana. Wale mlikuwa mko pale katika Pastor Nancy into bracket Mama Derrick, ile ya kwanza mlinionyesha upendo sana na mkakuja mkiwa wengi sana, na hata sasa ninajua mtakuja mkiwa wengi vile tu mlifanya ile ingine. Kujeni tu mnisupport na mjue kwamba shetani hajafurahia kwa sababu ya injili, lakini kwa jina la Yesu Kristo ameshindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninataka kusema nini? Ya YouTube yangu ilichukuliwa na scammer, na mnakumbuka nikisema kuna scammer anaandikia watu message, kumbe scammer alikuwa ndani tu ya nyumba. Lakini Mungu ni mwema, hataulizwa. Kila mtu na kazi yake na kila mtu ako na malipo, ni hapa hapa duniani, mbinguni tunaenda kufurahia. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, anatupenda, anatujali na anatutenda mambo mema. Wacheni kwanza tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, nalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Pokea sifa na utukufu, mfalme ishia milele. Ninajua kwamba Bwana unaenda kubariki watu wako, ninajua unaenda kuinua watu wako, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jire, kama sio wewe hatujui tungekuwa wapi, lakini kwa sababu ya wema wako ndiposa Bwana tunakuinua na tunakuinua. Pokea sifa, pokea sifa katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka watu wako Bwana, ambaye Bwana wako katika na majanga mengi, ukaweze kuwakumbuka na kuwahurumia katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Jehova utatenda jambo jipya na za sifa na utukufu zitakurudia. Mwana wa Mungu, nanyenyekea miguuni mwako, nikiweka hii channel mikononi mwako, nikijua kuna roho ya kishetani itaiangusha tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho zikapate kushindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ninashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu ya upendo mkuu sana, upendo ambaye Bwana amefanya tuwe naye. Ninataka kusema kwamba Bwana ni mwema na ni mwema na ni mwema na ni mwema. Hakuna wakati sitasema Mungu ni mwema. Nimekuwa nikihimiza watu katika ile YouTube channel nyingine, na nikawaambia kwamba katika hiyo majaribu hautakufia kwa hiyo jambo. Kumbe nilikuwa natia watu wa Mungu moyo, kumbe na mimi ndio nikutana na kikitu. Lakini Mungu ni mwema, katika hiyo jambo sijakufia kwa hiyo jambo, bado nimejitia nguvu nikijua kwamba Mungu yule aliguza watu wakaweza kuinua hiyo channel na nguvu hivyo. One month ilikuwa imepeak sana. Ndio huyo Mungu ako hata sasa, atasaidia watu wake na wataenda kuinua hii channel mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninajua watu mnapenda neno, Ninajua watu mnapenda neno. Watu wengi wamekuwa wakinipigia wakiniuliza, "Pastor, uko wapi? Pastor, hatukuoni." Lakini niko hapa, nimerudi. Na sasa nimerudi na staili ingine. Niko kwa Pastor Nancy Official. Amen. Na tutasonga mbele, tutaenda mbele na tutasonga mbele in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo nashukuru sana wale mlikuwa mmenisubscribia kwa ile channel nyingine, na washukuru bado pia, na najua hata sasa ninajua mtakuja tu hapa msubscribe kwa hiyo Pastor Nancy Official, na Mungu atazidi kuwabariki na hata kuwatenda mema. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki na hata kuwatia nguvu, kwa sababu amekuwa Mungu mwema. Niko na neno kidogo katika Marko Mtakatifu 10, 46 inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini ilizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, amekuita, amekuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Nenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapona, na akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu, alikuwa anaenda akihubiri tu katika mkutano, na alikuwa anahubiri Injili, na akiendelea kuhubiri Injili, maandiko inasema kwamba watu walikuwa wanapona, watu walikuwa wanatendewa miujiza, watu walikuwa wanapokea, watu walikuwa wanamuona kwa njia kubwa sana. Lakini sasa imefika wakati kumekuja mtu anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwa mama yake, hakukuwa anaona. Kwa hivyo wakati alisikia Yesu anakuja ama watu wanaanza kumuita, yeye alijua kwamba kwa sababu haoni ataendelea kumkazia, ataendelea kumuita Yesu, na akaitana, "Yesu mwana wa Mungu, ni rehemu." Na Yesu wakati watu walikuwa karibu na Bartimayo, walikuwa wanamkemea, wanamwambia, "Wewe wacha kuitana, wewe ni nini unafanya sasa, unafanya nini wewe?" Lakini Bartimayo hakukufa moyo. Bartimayo aliendelea kumuita Yesu, aliendelea kumuita Yesu. Hakujalishwa na wale walikuwa wamemzungukia, hakukata tamaa, aliendelea kumuita Bwana, aliendelea kumuita Yesu. Na Yesu wakati aliitana sana, na wakati yule alikuwa ananyamazishwa, hakutaka kunyamazishwa, alisema hatanyamazishwa. Kwa hivyo aliendelea kumuita Yesu kwa njia kuu, lakini Yesu akasikia. Na wakati alisikia, Yesu wakati alisikia, alisema, "Mwambieni akuje." Wale walikuwa wanamzuia, wale walikuwa wameinuka, wale walikuwa wanamkataza, wale walikuwa wanamwambia asiitane, ndio walimwambia, "Inuka, kwa maana anakuita." Ninataka kusema nini? Ninataka kusema kwamba hakuna kitu ya kukuweka chini juu ya kwamba Yesu anakupenda. Ni wakati wa kumuita Bwana naye atakuitika. Haijalishi masauti yatasema namna gani, haijalishi utaambiwa namna gani, haijalishi utakatazwa namna gani, lakini nimekuja na kukwambia kwamba kuna Yesu anatenda mambo mapya. Unajua, wakati tunapitia majaribu ni wakati ule Mungu anataka tujue kuna kitu anataka tusome. Kuna kitu Mungu anataka tujue, kwa sababu wakati unapitia majaribu, kuna kitu Mungu anataka kukuonyesha. Na Yesu wakati aliitwa na Bartimayo, watu wale walikuwa wamemzingira, walikuwa wanamwambia siitane, lakini Bartimayo hakujalisha. Bartimayo hakutaka kuangalia watu. Bartimayo alimtazamia Yesu.
Ninataka kusema nini wakati huu? Ninataka kukwambia ya kwamba wakati huu si wakati wa kuangalia wale wanakuzuia usimuone Yesu, wale wanakuzuia usimwite Yesu, wale wanakuzuia usimwabudu Bwana. Ni wakati wako wa kuamuka na njia kuu, ili ukaweze kumwita jina la Bwana, nalo litapata kuwa na uponyaji. Ninataka kusema nini? Wale wamekuzungukia, wengine wataki uitane, wengine wataki uendelee, wengine wataki ubarikiwe, wengine hawataki uponywe, wengine hawataki ufanywe mambo mengi. Nimekuja kukwambia kwamba si wakati wa kusikiliza watu, ni wakati wa kusikiliza Mungu, ni wakati wa kusikiliza Yesu ili akaweze kukutendea. Bartimayo hakutaka kujua watu wanamwambia nini. Bartimayo hakusikiliza masauti ya watu. Bartimayo hakutaka kujua walikuwa wanamwambia siitane, bali aliita Yesu na Yesu akatenda jambo jipya. Ni nini hiyo inakusumbua? Ni nini hiyo imekuzingira? Ni nini hiyo inafanya usimwite Yesu? Ni nini hiyo ukiita Yesu inakwambia wacha? Si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kumwita Yesu, ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati wa kumtafuta Bwana. Mpenzi, si wakati wa kunyamaza, si wakati wa kukaa chini, ni wakati wa kumwambia Bwana akaweze kukusaidia, kwa sababu Bartimayo isipokuwa Yesu alisikia sauti, watu hawangetaka Bartimayo asaidike. Lakini kwa sababu Yesu ni mwenye huruma, kwa sababu Yesu ni mwenye upendo, kwa sababu Yesu anatupenda sana, wakati alisikia Bartimayo akiitana, alitaka kujua, na akasema, sasa muiteni, mwambieni akuje, mwambieni akuje sasa. Na wakati aliambiwa akuje, ndio Bartimayo watu walimtia moyo, akamwambia inuka, sasa unaitwa na Yesu. Na wakati alifika kwa Yesu, Yesu tu alimuuliza jambo moja. Alimuuliza, ungetaka nikufanyie nini? Bartimayo hakuhesitate. Alisema ningetaka kuona. Yesu hataki kitu ingine. Yesu hataki story. Yesu hataki mabrabra. Yesu hataki madoido. Yesu hataki mambo mengi. Yesu anataka mwambie unataka nini ndani yako. Ni nini unataka ili akufanyie? Ni nini unataka ili akutendee? Ni nini unataka ili akubariki? Ni nini unataka ili akufanyie? Bartimayo akasema nataka kuona. Nimekuwa kipofu lakini sasa nataka kuona. Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Mtazamaji wangu, Yesu hataki mambo mengi. Yesu hataki mambo mengi. Yesu anataka tu tukaweze kuchukua imani. Mimi sitakosa kufundisha imani. Imani ndio ngao. Imani ndio ngao ya kila mmoja wetu. Na kwa hivyo ni vyema ukaweze kumwita Yesu. Usijaribu kuangalia situation ile imekuzuia usimwite Bwana. Usiangalie situation ile inakuzingira usimwite Bwana. Usiangalie situation aidha ni nini imekusukuma, wacha kuiangalia. Bartimayo hakuangalia upofu wake. Katika upofu alimuita Bwana. Katika upofu aliita kwa Yesu. Na wewe hiyo situation uko nayo, wacha kuiangalia. Ita Yesu akaweze kukutoa kwa hiyo situation. Sijui ni situation ya aina gani, sijui ingine ni iko na nguvu sana, lakini nimekuja kukwambia kwamba si wakati wa kujihurumia, ni wakati wa kumwita Bwana, ni wakati wa kumwita Yesu ili akaweze kukuponya, ili akaweze kukuinua. Bartimayo akamwita Yesu. Bartimayo akamwita Yesu. Watu wakamzima, wakamwambia usiitane. Ni nini hiyo imekuzingira? Ni nani huyo anakuzuia? Ni nani huyo anazuia baraka zako? Ni nani hawa wamepangana wakumalize? Ni nani hawa wamepangana wakuweka chini? Ni nani hawa wamepangana ili usikose kumwita Bwana? Nimekuja kukwambia jioni ya leo, ita Bwana naye atakuitika. Biblia inasema kwamba tumuite na atatuitika, atatuonyesha mambo makubwa ambayo hatujawahi yaona na hata kuyasikia na macho yetu na masikio yetu.
katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, ni shida gani yeye uko naye? Bwana anataka tumuite ili akaweze kukuponya kwa jina la Yesu Kristo. Tumekuwa tukimuita Bwana, watu wamekuwa wakipitia mambo mengi, akina Senior Dave wamepitia mambo mengi, akina Jay wamepitia mambo mengi, lakini Bwana anatuambia tukaweze kumuita Bwana, tukaweze kuita jina la Yesu ili tukaweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wakati tunamuita Yesu, Yesu naye anatenda jambo jipya na anakuja na ponya mioyo yetu. Haijalishi umetumia nani, haijalishi ni akina nani wanakupinga, haijalishi wanataka kukuweka chini, lakini nimekuja na ujumbe ya siku ya leo kukwambia jipe moyo, kwa sababu Yesu anakuita. Yesu anataka kukutendea, na hawa wanakuzuia. Wakati Yesu atakutendea, watasema umetendewa. Hawa watu wanakuzuia, wakati Yesu atakuita, watakwambia jipe moyo, kwa maana anakuita. Jipe moyo, kwa maana anakuita. Nimekuja kukwambia mtazamaji wangu ni ya kwamba tukaweze kumwita Bwana, tukaweze kulitia jina la Yesu ili tukaweze kupata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kama Bartimayo hakuitana, hangeponywa. Kama Bartimayo hakuitana, hangepata msaada. Kama Bartimayo hakuita Yesu, angebaki pale akiwa akipofu. Kama Bartimayo alisikia watu angeitana, angebaki pale. Usikubali kutazama mtu. Usikubali kuzuia na kitu. Usikubali kuzuiwa na watu. Ambia Bwana akusaidie ili ukaweze kumuita jina la Yesu, nalo liko na uponyaji. Mtazamaji wangu, ni wakati wa kulitia jina la Yesu, nawe utapona. Na mwimbaji akasema tumkimbilie Yesu ili tukaweze kupata kuponywa. Tumkimbilie Yesu ili tukaweze kumuona Yesu. Na tukinapomkimbilia Yesu tunapata kuponywa. Mpenzi wangu, si wakati wa kukaa chini, ni wakati wa kumwita Bwana, ni wakati wa kumlilia Bwana, ni wakati wa kumtafuta Bwana. Biblia inasema kwamba tumtafute madamu ama anapatikana, kwa sababu tunapomtafuta madamu anapatikana tunamuona. Kwa hivyo mpenzi wangu, ni wakati wa kumtazama Yesu, ni wakati wa kuita jina la Yesu ili tukaweze kupokea uponyaji, ili tukaweze kupata kuona, ili tukaweze kupata kuinuliwa, ili tukaweze kupata kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kukwambia kwamba ni wakati wetu wa kumwita Bwana ili akaweze kutuitika, naye atatuonyesha mambo makubwa na mengi ambayo hatujawahi yaona na hata kuyasikia. Neno la Bwana linasema kwamba mawazo Bwana anayetuwazia ni mawazo mazuri, asema Bwana wa majeshi. Sijui ni nini imekusukuma, aidha ni ugonjwa umekusukuma, unashindwa ufanye namna gani, lakini nimekuja kukwambia kwamba Bwana anatenda jambo jipya. Sijui uko na upofu wa aina gani. Nimekuja kukwambia kwamba Bwana yuko na anaenda kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usikufe moyo, endelea kumtazamia Bwana, naye Bwana atazidi kukutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuendeleeni kuita Bwana, naye Bwana atatuitika na atatuonyesha mambo makubwa ambayo hatujawahi yaona na hata kuyasikia katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana. Bwana azidi na kuwatenda mema, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mweza yote, na ni Mungu mponyaji, ni Mungu wa ajabu, ni Mungu mwema, ni Mungu wa amani, ni Mungu mweza yote, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa miujiza, Mungu mwaminifu, Mungu mwema, Mungu anaweza. Mtazamaji wangu, ni wakati wako wa kujitia nguvu. Usikose kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, naye ataendelea kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tuendelee na kumtazamia Bwana, naye Bwana atazidi kutubariki na hata kututendea, ni kwa sababu ni Bwana mwema. Wacha niwaambie wapendwa, si wakati wa kukufa moyo, si wakati wa kukufa moyo, si wakati wa kuanguka chini, ni wakati wa kumwambia Bwana akaweze kutusaidia. Mungu abariki sana.
Akazidi kuwabariki na hata kuwainua na hata kuwatenda mema. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twaja mbele zako tena tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, nambarikisha mikononi mwako Jehova Mungu. Wakati Bartimayo aliitana, Bwana, wengi walimzuia, lakini ulimhurumia na akapata kupona. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, wote wako na matatizo mbalimbali, wacha ukawabariki na ukawainue. Walio wagonjwa ukawaponye, walio na mambo mbalimbali ukawatimizie katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu. Bariki watu wako Bwana ambaye wamekutazamia. Bariki watu wako Bwana ambao wanapitia mapito magumu. Endelea kuinua watu wako, endelea kutendea watu wako katika jina la Yesu Kristo. Walio nje ya Kenya Bwana, walio Bwana wa majeshi katika mataifa mengi, ukakumbuke na ukatende mema kwa jina la Yesu Kristo. Walio Kenya, Uganda, TZ na kule kwingine Bwana, ukatende mema, ni kwa sababu ya wema wako. Bariki watu wako na wanenea baraka na wanenea ufanisi kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana abariki sana. Bwana zina kwa tenda mema. Nimesema ya kwamba sasa hii ni na Pastor Nancy Official. Pastor Nancy Official. Subscribe, subscribe, subscribe. Like, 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 share, share, comment. Please, please. Kama uli subscribe ile ingine, kuja hapa tu subscribe, kwa sababu ingine wamefanya hivyo, wamefanya ile kitu, lakini hatutakosa kumwabudu Bwana, tutaendelea kuhubiri Injili. Bwana wabariki sana na wapenda sana.